Parents, together with other agitated residents of Yamumbi and Mwiruti villages in Uasin Gishu County, staged peaceful protests following the death of a grade 4 pupil. The 10-year-old boy was reportedly knocked down by a speeding tipper on Monday 8th while on his way home to collect 100 shillings remedial fees.
Ilikuwa kitu saa 3 ambapo tulisikia kuna mwanafunzi amegongwa na lori ya kware. Tukajifikisha mahali pale, tukapata mtoto amelala amefunikwa na leso. Tulipopata amefunikwa na leso, tukafunua, tukapata ameumia kichwa hapa na kulikuwa na damu pia alikuwa anatoka naye kwa mdomo. Tukaandamana, tukauliza mbona imekuwa aje, mtoto alikuwa amefukuzwa akitoka wapi? Alitoka shule akatumwa school fees ya shilingi 100. Tukaandamana mpaka kwenda police station. Wakati wenye tuliona cruiser imeenda upande wa Langas, tukarudi tukaenda shule. Tulipofika shule sisi tulikuwa tunataka amani, tujue ni nini imefanya mtoto afukuzwe mpaka kupata accident na kupata mauti yake kama wazazi.
According to Isaac Njuguna, an eyewitness, the pupil was knocked from behind by the tipper before the driver fled under the cover of dust to Langas police station.
So mi kuangalia ile niangalie nyuma nione vumbi inaenda side gani ndo isinilemee sana. Si mimi nikafinya hii mkono. Lori amekuja na amepita. Mimi nikasikia pup. Kuangalia ni mtoto na anatoka damu. Na lori ndio huyu anaenda. Kelele kwanza asimame. We tufanyaje? Tujue venye unapeleka huyu mtoto Brigita. Ati hapana police station. Mimi nimeona mtoto, wewe huyu mtoto ndio huyu ataenda hapa, kuna watu na Nigeria ground najua vizuri hapana. Huyu dereva asiende, akienda peke yake. Hata kama anaenda police station acha niende naye. Tumefuatwa na nani? Tulifuatwa na Kirago na pikipiki. Si moja ama mbili, zilikuwa pikipiki kadhaa, ime make sure tumefika stage. Yeah, na hivyo ndo kulikuwa. Na kenye mimi naweza sema mbele ya media, haki yao kijana ipatikane. Ni kijana mdogo sana, rika ya huyu. Rika ya huyu, na amekufa mbele ya macho yangu nikiangalia.
Judith Wangoi, who stepped in for the overwhelmed parents, blamed Mwiruti Comprehensive School administration for sending children home instead of calling parents over small arrears.
Sisi tunadai tu haki kwa mtoto wetu. Vile amepata accident akagongwa, yani 50 bob. We driver kwanza, kitu ya kwanza we driver hukuona mtoto wa 10 years anavuka anapita barabara ili wachana na nini? Wachana na speed karibu kwa mashule za watoto. We driver kabisa, mtu mzima uko na mtoto, unaweza gongaje mtoto na unamuona kwa barabara, halafu unajikimbisha police station uende uokolewe huko? Sisi tu ni haki tunadai kama familia.
Kapseret Sub-County Police Commander confirmed that the driver of the ill-fated tipper was arrested and is currently being held at Langas Police Station, and that investigation has already been launched. He urged drivers to be more vigilant, especially on murram roads, to prevent further accident incidents.
Lori hiyo ilikosa mwelekeo ikaweza kugonga huyo mtoto ambaye alikuwa anatembea kwa barabara, na wakati huu uchunguzi umeanza. Mwili wa huyo mtoto ulipelekwa katika hifadhi za maiti katika hospitali za MTRH, na gari lenyewe imeelekezwa mpaka kituo cha polisi cha Langas, na dereva pia amechukuliwa katika kituo cha polisi cha Langas akiandikisha taarifa. Na ningeomba tu wananchi wawe na subira wakati uchunguzi inaendelea, ili tuweze kubainisha ni nini kiini haswa ambaye iliweza kusababisha hiyo ajali. Jambo lingine ningependa kuambia madereva kwamba wao waangalifu wanapoitumia hizi mabarabara, barabara hizi ambazo si salami, saa nyingine ziko na vumbi. Wanapotumia hizo mabarabara waweze kwenda kwa mwendo wa polepole ili waweze kuona njia vizuri na ndio waweze kuepusha kusababisha maajali.
Reporting for Kurunzi, I am Cynthia Ochieng.